Wa Msimbazi Simba kitashuka dimbani kukipiga dhidi ya Ahli Tripoli katika mchezo wa marudiano katika ardhi ya nyumbani mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza wakiwa katika ardhi ya ugenini ambapo walitoka suluhu ya bila kufungana 0-0, lakini karata kesho ni ya mwisho kwenda kuhakikisha kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanatinga hatua ya makundi. Ahmedally amefunguka vingi, nini hasa kinaendelea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Ameweka wazi hali ya kikosi iko vyema kabisa, lakini kitu ambacho kinaelekea hapo kesho, kikosi tayari kipo tayari, lakini kitu kingine kinachozungumzwa ni kuhusiana na ubora wa wapinzani wao. Pressure ipo kubwa kwa upande wao kwa sababu wanahitaji kutinga hatua ya makundi, pressure ambayo imesababishwa na namna ambavyo performance waliweza kuionyesha Ahli Tripoli wakiwa katika ardhi ya nyumbani kwao huko Libya, ambapo ilikuwa ni moja kati ya performance bora kwa timu zote mbili. Hivyo ni kikosi ambacho kimefanya usajili mkubwa msimu huu kuhakikisha kwamba wanapambana kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho pia kinachangia pressure kubwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi wanachokihitaji ni wao kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo yako hivyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Dakika 90 zilitamatika uwanja wa Libya, hivyo zinasubiriwa dakika 90 nyingine katika uwanja wa Benjamin Mkapa, yote kuhakikisha kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanapambana kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya timu mbili kutoka Tanzania. Tunazungumzia Azam FC ambayo ilitolewa katika michezo ya awali kabisa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia bila kusahau Coastal Union ambao pia na wao walitolewa mapema kabisa kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na wawakilishi wawili wakasalia ambao ni wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans ambao leo wao wanashuka dimbani mishale ya saa 2:30 usiku ukipiga dhidi ya CBE kutoka Ethiopia, Yanga wakiwa na advantage ya ushindi. Tujuze kwa upande wako namna ambavyo unautazama mchezo wa Simba dhidi ya Ahli Tripoli ya huko Libya, utujuze. Na kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.